Mama mkwe ananipenda, baba mkwe hanitaki. Nilikuwa ngumi, unajua ngumi. Baba mkwe, kumbuka yani haya mateso yote ni baba mkwe. Yaani unajua unapigwa ngumi mpaka unaona giza, ukifungua hivi uoni. Yaani mpaka mama analia kwa sababu yako. Yaani kwamba nitakuvunja, mami nikipata kazi sikupi hela, nitakununulia makreti ya bia unywe mpaka ufe. Yaani kuna kauli zile.
Unaendeleaje? Leo kupitia Ngasa TV na kuletea mahojiano yenye hisia kali sana. Lengo ni kuijuza jamii yale yote wanayopitia baadhi ya wasichana majumbani na sehemu zingine. Mimi naitwa Rami Ramsey. Tuungane kwa pamoja kufuatilia mkasa huu wa kusisimua. Tina Dalton Ngowi ni mwanamke aliyebeba maumivu makali moyoni mwake. Tina amezaliwa Dar es Salaam, lakini asili yake ni Mchaga. Tatizo la kwanza lilianza kwenye kabila lake ambalo lilisababisha matatizo makubwa sana ukweni.
Sasa nilipokuwa nakaa kwa wakwe zangu sasa, mama mkwe ananisapoti kwa asilimia zote. Yaani unajua sasa ile naona yani mimi kumbe sasa akili yangu nasema kumbe watu wote wazalishwa huko ni ndo maisha yetu. Yaani kwa sijapitia zile struggle. Struggle yangu moja ni hiyo, baba mkwe hataki kabisa. Tena anaongea sema kabisa, yani kwa hiyo umempenda huyu sio kabila hili kabila lao na wanaga wenyewe kwa wenyewe, sijui kwa kupenda kwa sababu amehitimu chuo, sijui akaona kumbe nimempenda mwanae kwa sababu mwanae ni mtu fulani genius hivyo, labda nasikilizia vile alivyohitimu atapata kazi. Sasa bana nikaa nanyanyasika kiukweli, yani yo nikimwona tu yule baba akigonga tu mlango, unajua ile yani nakosa raha, lakini mchana tunaishi vizuri, mimba inakuwa hivyo.
Pili, amenusurika mara kadhaa vipigo ambavyo vingesababisha madhara makubwa maishani mwake. Misukosuko ya kukataliwa na familia, manyanyaso na mengine mengi ambayo kama mwanamke hakustahili kupitia kabisa.
Basi akawa anaongea naye, kaongea naye, baba akamwambia wewe ukitaka ondoka naye. Baba akamjibu mjomba, ondoka naye tu, ondoka naye. Ondoka naye, si mwanao pia wewe. Sasa just imagine baba anamwambia mjomba ondoke na mimi pia, si ni mwanae, ondoka naye. Mara kidogo tunasikia ngoja niongee na mama kwanza, ngoja niongee na mama Karen, yani mamangu wa kambo. Ngoja niongee naye kwanza afu nitakurudia. Au kaingia chumbani nikamwambia mjomba Lama, huyu mama ndo kabisa. Yaani huko yani ndo anaenda kumwambia watu waondoke. Nondo. Sio mama kambo tena, kipindi una mtoto tu ni mzigo. Je, sasa hivi una mtoto mzigo anaona mkubwa. Mjomba wangu akasema sasa, na mjomba wangu naye anawake. Anawake hawa wawili. Kwa kuna ile anaona na yeye kama mjomba atamani afanye, lakini sasa akiangalia wale wake zake hapo wote wanakaa nao pale pale nyumbani kwake.
Balaa atakuwa sio dogo.
Huyu ana mtoto anaona kama ni watagombana. Unajua familia za daa kule za Kiswahili Swahili nyingi. Basi nikasema bora huko nikagombane na watu baki wa mashangazi kuliko kubaki hapa kwa babangu kwa kule kwa ule mtu unaozaa naye. Simu nimezima, sitaki wanipigie kule. Maana niliamini lazima watanitafuta. Baba anatoka huko anasema wewe nenda naye tu. Yaani kaongea tu hivyo, very simple. Mjomba Lama akasema sawa tuondoke.
Hakika kama unapambana na maisha ukaona unateseka sana, tafadhali ifuatilie historia ya Tina, utajifunza mengi. Ifuatilie kwa kirefu kupitia chaneli yetu ya YouTube tunaotumia kama Ngasa TV.
Okay. Kwa jina naitwa Tina Dalton Ngowi, ni CEO wa Biashara Zetu Event 2025. Lengo langu la kuwa hapa leo ni kuhabarisha kuhusu event yetu ambayo inahusu wafanyabiashara. Ni msimu wetu wa kwanza, so lazima nilete hapa as media kubwa kwa Dodoma ili niwaletee wananchi kwa ajili ya kujua nini kinaendelea siku hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa 7. Yeah, inakuwa siku ya Jumamosi. Yes.
Umezaliwa wapi na umekulia wapi?
Okay.
Na natamani kufahamu kukujua kwa undani kwanza kabla ya kuzungumzia tamasha pengine.
Okay. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Yes, TMJ Hospital. Yes. And origin yangu ni Mchaga, lakini ni makuzi yangu kusoma ni Dar es Salaam. Yes.
Okay.
Mm-hmm.
Umeniambia umesoma?
Nimesoma Dar es Salaam ila asili yangu mimi ni Mchaga.
Okay.
Ni Mchaga, yes.
Niambie elimu yako, utafutaji wake ulikuwaje kwa maana ya primary na nini hivyo mpaka sekondari na kuendelea.
Okay. Primary nimesoma Mashujaa Primary School, Sinza, iko pale Sinza. Yes, sekondari nimesoma Salma Kikwete Kijitonyama. Yes. Yeah.
Graduate.
Yes, yes, form 4 nilimaliza 2012.
Form.
Yes. Baada ya kumaliza form 4 nikawa nafanya vibiashara vile vya kusubiri majibu. So unajua ukimaliza form 4 kuna zile likizo za kusubiri majibu kama utaendelea maybe form 5, form 6 au utaenda college. So nikawa nafanya biashara nyingi ndogo ndogo. Na of course nimeweza form 4 nikiwa mdogo. Nilikuwa miaka kama 16, niliwahi kupelekwa shule primary, niliwahi kwanza. So nimemaliza form 4 nikiwa miaka 16, 2012, and then nikaanza sasa kuuza ubuyu wa Zanzibar. Kipindi hiyo ndo unapiki ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa Zanzibar. Ile unajua ile mtu unaona hapa yani sijui nisemeje. Yani nilikuwa nafanya biashara lakini sikuwa na ile eti kwamba nina lengo fulani kwamba eti nafanya biashara maybe labda nifungue duka la nguo sijui. Yani nilikuwa nafanya fanya tu, si ndio nimeweza kufanya fanya fanya, najisikia raha vile kufanya fanya, watu wananipigia simu, najiona na mimi mfanya biashara fulani.
Okay.
So end of the day nikala mtaji.
Eh, bwana.
Nimekula mtaji wote, nikabaki sasa nyumbani. Nimekaa nimekaa. Nikamwambia babangu, nikamwambia baba mimi nataka. Baba akaniambia sasa unaishije hivi, una ujuzi, umekula mtaji, mimi sikupi ile. Kwa hiyo nakumbuka tena huo mtaji wenyewe nilokula nililetewa, yani mpaka nimeanza ubuyu wa Zanzibar ule. Ni rambi rambi, nilifiwa na mamangu. Sasa zile rambi rambi zile ndio nikasema ngoja nifanye biashara.
Ndio ukazitumia.
So ndo nikafanya hiyo biashara. So babangu akaniambia, ah, ushakula bwana, hela umepewa, wenzako wanaweka, watafikia kitu cha kufanya, umechezea chezea. Sasa unajua kitu sometimes na ile akili inakuwa labda haijatanuka vizuri. Mwisho wa siku nikamwambia mimi nataka kusoma kompyuta. Akasema okay, kama unataka kusoma kompyuta usisome hapa. Da, nakupeleka Mwanza kwa shangazi yako. We, sasa unajua ile hujawahi ku experience kuishi na ndugu.
Fine.
Na hivyo na mdogo wangu wa kiume pia alikuwepo ambaye alikuwa ndo anaingia, mimi nilipomaliza form 4 yeye alikuwa anaingia form 2. Kwani tushazoeana ile mdogo wangu yani mtu wa mdogo wake ile nenda Mwanza.
Yeah.
Alafu unasikiaga tu simu shangazi shangazi, hujawahi hata kumuona, yani unajua ile. Hapa yani mnafanikiwaje sasa? Yani unajua ile unakuwa unawaza yani. Basi nikaenda kweli Mwanza, nikaenda kwa shangazi yangu, nilikaa kama miezi 9 hivi. Nilivyokaa vile, naye kwanza akanidanganya.
Eh. Aha.
Yeah, maisha yana historia kubwa. Akanidanganya kwamba babako kakuleta kufanye usome kompyuta, lakini alikuwa sikuwa ananipeleka, alikuwa amemtoa binti anamsaidia ndani kazi.
Kazi.
So kumbe mimi nilikuwepo kwa ajili ya kufanyaje, kufanya zile mishemishe pale, na alikuwa watoto wamepangana.
Kazi.
Sasa ushazoea maisha fulani, kumbe kule nilikuwa nimepelekwa kwa malengo haya, moja ya kutrainiwa akili ikae, na nyingine ya hiyo kompyuta. Sasa watu wengi wanakuwaga hawasemaji, yani mpaka pale alipofika ni alikuwaje, maybe tuseme kwenye kazi tu za kawaida.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwaga sio mtu wa kufanya kazi kabisa mpaka namaliza form 4. So alivyofarikigi mamangu pale ndo nikajuaga kumbe, so unajua ukiwa na mama, mama anakubeba. Sasa pale babangu kiukweli mimi niliona kama ni mateso, lakini babangu kumbe alitaka nijifunze. Ndio maana hata ule mtaji nilikula tu, nikaona si mimi nilizoea maisha fulani. So mamangu alivyoondokaga vile, nilivyoenda na Mwanza, kiukweli nilikuwa naona kama nateseka, unaamshwa saa 10, unalala saa 6 usiku, afu unaamshwa saa 10. Ushakuona yani?
No.
Ushazoea unalala zako, unaangalia TV wewe, tamthilia wewe.
Huko unaona ananyanyaswa.
Na unaamka labda saa 4 huko huna habari. Sasa mimi nilifikiri kwamba na yule mamangu mlezi, si unajua tukishalewa na mama yangu tunaona kama tunanyanyasika. Kumbe alikuwa ananifundisha. Kwa nikapelekwa sasa na yeye shangazi yangu akanivizia kwamba ndo anamtoa dada ya kazi, mimi ndo niende niwe dada ya kazi na pia nisome hiyo kompyuta. Sasa hiyo shughuli ya hapo. Yaani kwa naona tu ni mateso. Nilivyotoka dada yangu akanipokea kweli pale na kiswaswadu kipindi hicho. Basi alivyonipokea akasema sasa ile nakutana tu dada yangu namuona kabisa mtoto shangazi yangu mwingine. Machozi, sio unajua ile mtu labda ukiona labda hata msibani ukiambiwa pole, yani ndio hisia zinazidi, nikaanza kulia. Ule konda sasa kati nashuka, sasa huyu analia mbona tukupo naye mzima, sio unajua makonda, bwana tupe nauli yetu bwana, inakuwaje analia wakati tumetoka naye huko, sio unajua unakuwa kama unajikaza ukimwona tu ule mtu mwingine ndio unatoa sasa. Basi akanipokea, vipi usilie? Nikamwambia Yaani bwana mimi mnanifanyia hivi kwa sababu mamangu amefariki hivi na hivi. Sasa dadangu akaanza naye kulia, ni alikuwa kanipita kabisa. Sema bwana sio hivyo, tuende nyumbani bwana. Kwanza mamako amefariki lini vile? Ananiuliza sasa, ni ndugu zangu, shangazi zangu, lakini tulikuwa hatuna ile bondi.
Karibu.
So sasa naye ndo dada yangu namuona, nilimuona kwenye picha na ndo namuona mara ya pili, so nikamkumbuka. Nikamwambia inakuwaje mamako ilikuwaje? Sasa tukaanza kuhadisiana, nikamwambia bwana mimi mamangu alikuwa ajifungua bahati mbaya akafariki na mtoto, kwa hiyo ndio hivyo. So na yeye kikaa kimemuumiza. Basi jioni ikapigwa simu. Shangazi yangu analalamika, oh, kwa nini umeondoka? Umeacha watoto wangu, yaani watoto wake. Ina maana mimi pale kumbe nikupo sio pati ya kwake. Ndio nikamwambia mimi sitaki hata kuongea naye. Bahati nzuri na huyo mume wa shangazi yangu mwingine akamwambia bwana achana naye hata asikuumize kichwa ushafika. Nikamwambia na nguo sizitaki sasa, naongea kwa hasira, na nguo zile sizitaki sio nini. Lakini mimi sikuamini, niliendaga nikiwa ni kembamba kembamba, sio kale kabinti kapo kapo tu akafanyi kazi kana kula kula vimitaji. Lakini mpaka shangazi yangu niliondoka kabisa, ile mwili umekaa vizuri, mtu kumwambia kama nanyanyasika ilikuwa ngumu.
Ngumu.
Basi wakanipokea nikakaa pale, nimekaa mpaka kipindi hicho mzee ana taarifa.
Mzee ana taarifa kule. Hajafikishiwa.
Naona si ndugu wale wanajuana, ina maana alimtaarifa kesi, anajua hata hivyo nipo kwa ndugu yake mwingine, sipo kwa mtu baki wala sijatoroka nyumba. Ingawa ningetaka kutoroka, ndio wale unakuta mtu katoroka ananyanyasika kaenda sio kwa mtu ajulikana, lakini mimi nilitumia akili ya kurudi tena kwenye familia, na maana wale wote ni ndugu. So nikakaa pale tena kama nikaa kama miezi 9, na kule kwa shangazi zangu mwingine nikaa kama miezi 2 3, so ikatimia kama mwaka kasoro ni miezi 11. Nikarudi. Nikasomeshwa, kumbuka kompyuta kweli nilisoma.
Huko sasa upande wa pili.
Nilisoma vizuri, lakini kuna kozi nilikuwa sijamalizia za kompyuta. Nikakaa nikakumbuka tena kwetu nyumbani kwetu sasa nikakumbuka. Sababu bwana mimi naondoka, lakini niliondoka lakini kama sitaki kuondoka. Unajua unakaa na watu vizuri, yani unaona maisha, yani unakuwa yani mpaka kurudi kwenu da unakuwa hautaki, lakini kuna vitu vilitokea itabidi tena nirudi. So kozi yangu ikawa imekatishwa, nikaondoka zangu na vyeti nikarudi.